Haya, tunawakaribisha katika mkutano huu wa siku hii ya leo, na kama ilivyo mapenzi ya Mungu ya kwamba tuzidi kuizingatia sauti yake, yaani neno lake. Kwa hivyo nazidi kuwakaribisha wote ambao wako katika maeneo haya ya Ruthigiti, ya kwamba tuweze kuwa ni wenye kujifundisha pamoja, na baada ya sisi kuwa ni wenye kujifundisha pamoja, basi tutakuwa ni watu ambao wanazidi kutafuta njia ya kumfikiria Mungu ama njia ya kufika uzimani, kwa sababu imefunuliwa ndani ya Biblia, ndani ya maandiko matakatifu. Kwa hivyo tutakuwa ni wenye kuanza, na tutaanza kwa maombi, halafu baadaye tutaweza kuingia kwa somo halisi. Kwa hivyo wacha tuweze kuomba, Mungu aweze kutuongoza. Tunapata dua. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Ni asante kwa sababu umetupa nafasi tena ya kuweza kuwa maeneo haya. Nena nasi watoto wako waandae kwa ajili ya ufalme wako. Ninaomba ututakase, utuachanishe na dhambi zaidi, utupe nguvu na uwezo wa kudumu tukifanya yanayokupendeza. Tushikilie, ni katika jina la Yesu Kristo Baba ninaomba, amen. Kwa hivyo tunawakaribisha wote ili tuendelee kuangalia yaliyo mapenzi ya Mungu nyakati za mwisho, na kama jinsi ambavyo tumekuwa ni wenye kuangalia juzi na jana, tukaangalia ya kwamba Mungu ni mmoja na ni Mungu aliye Baba, na ndipo tunaona ya kwamba Biblia inazidi kutufundisha ya kwamba Mungu ni aliye Baba na kuna Yesu Kristo mwana wa Mungu na kuna Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake ni wa 3.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
1 mstari ni wa 3, Biblia inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 1
Mstari wake sura ni ya mstari ni wa 3.
inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 1 sura ya 3, Biblia Takatifu inasema
Sura ya 3 ama mstari wa 3, soma.
mstari wa 3 sura ya kwanza, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu.
Inasema ndiyo ate zitokazo kwa nani?
Mungu Baba yetu.
Kwa hivyo anayeitwa Mungu ndani ya Biblia ni aliye Baba, na ndipo tunazidi kuangalia kwamba Biblia inazidi kutufundisha imani ya kweli ya kwamba kuna Baba aliye Mungu na kuna mwana wa Mungu na kuna Roho wa Mungu. Na ndipo tunaangalia kwamba hata kutoka Genesis, hebu soma Mwanzo 1:1
Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
inasemaje? Hapo mwanzo Mungu ambaye tumesikia anaitwa Baba aliziumba mbingu na nchi,
nayo nchi ilikuwa ukiwa
nayo nchi hii ilikuwa ukiwa, yaani ilikuwa haina kitu, tena utupu,
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
na kulikuwa na giza juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ate
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
kwa hivyo roho ni ya Mungu, kwa sababu kuna mafundisho mengine ya kwamba hata kuna Mungu wa kando anaitwa Mungu Roho, lakini Biblia inafundisha Roho wa Mungu na inafundisha mwana wa Mungu aliye Yesu Kristo. Na ndipo tunaona ya kwamba hata Yesu mwenyewe anafundisha Mungu ni mmoja. Hebu soma Marko 12, soma mstari wake wa 28.
Marko,
12:28.
kitabu ni cha Marko Mtakatifu
12:28 inasemaje?
12:28. Basi Biblia inasema hivi 12:28.
Inasemaje?
Inasema Biblia inasema na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Ehe, akafika. Ehe, ndiyo, akatambua ya kuwa Yesu amewajibu vyema.
Akamuuliza,
Sasa akamuuliza, sikiza swali,
katika amri zote
katika amri zote Yesu anaulizwa
ni ipi iliyo ya kwanza?
ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu aje?
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu Bwana Mungu wetu ni mmoja,
Gani? Ehe, ni Kwa hivyo Yesu pia anayefundisha ya kwamba anafundisha Mungu ni wangapi?
ni Bwana mmoja.
Ehe, nawe
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
kwa ehe na ndiyo
Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
na ya pili ehe endelea.
Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Ndiyo.
Yule mwandishi akamwambia,
Sasa huyu ni mwandishi, na ujue ya kwamba mwandishi walikuwa ni wale walikuwa wanafundisha Israeli. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye alikuwa amesoma dini, lakini akaja akamuuliza swali Yesu. Yesu akamwambia kuna Mungu mmoja. Sasa wacha tusikie ya kwamba kama mwandishi pia naye alikuwa na hayo mafundisho ya kwamba Mungu ni mmoja. Ehe.
Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja,
Aje? Ehe. Ya kwamba kwa hivyo mwandishi naye akasisitiza ya kwamba Yesu amesema vyema, Mungu ni wangapi?
ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote
Ehe. Wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote,
na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako
na kumpenda jirani kama nafsi yako,
kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhahabu zote pia.
wafaa kuliko sadaka za kuteketezwa zote na dhahabu.
Naye Yesu alipoona ya kwamba amejibu kwa busara,
Amen. Kwa hivyo mtu ambaye anajua Mungu ni mmoja, ukimuuliza Mungu ama mtu Mungu ni wangapi, akujibu Mungu ni mmoja na ni aliye Baba, amekujibu kwa busara. Ehe. Yesu akamwambiaje alipo ya kwamba ndiyo
naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu.
wewe kama umetambua Mungu ni mmoja na ni aliye Baba, wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Unajua shida iliyoko ndani ya ulimwengu wa Kikristo, una mafundisho ya kwamba kuna miungu watatu, ati kuna God the Son, God the Father na God the Holy Spirit. Hiyo sio mafundisho ya Biblia, na hakuna andiko moja unaweza patana nalo ndani ya Biblia linasema ya kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho wakafanya bra. Hakuna hata moja. Ukiingia pahali upate mafundisho kama hiyo, ujue hilo si kanisa la Mungu. Ukiingia pahali upate mafundisho ya Trinity, hiyo ujue sio ya Mungu, ya kusema God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Hiyo si ya Mungu. Hata kama utaingia SDA upate mafundisho iko ndani pale ya Trinity, hiyo ujue ni Wakristo bandia, hao si wa kweli. Wakristo wa kweli wanajua Mungu ni mmoja na ni aliye Baba. Wakorintho wa kwanza 8:4.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 8:4.
Wacha Wakorintho wa kwanza 8:4 inasemaje?
Basi Biblia inasema hivi, inasema basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, tunajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu, mmoja.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ila kwa hiyo Mungu ni wangapi? Mstari wa 6.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Lakini kwetu sisi aliye, asante. Kwa hivyo Wakristo wa kweli wako na Mungu mmoja aliye Baba, na wanamwamini mwana wa Mungu na wanaamini Roho wa Mungu. Wakristo wa kweli hawaamini ati ya kwamba kuna Mungu Roho, kuna Mungu Mwana. Hakuna andiko linaweza kuambia ati Mungu Roho, Mungu Mwana.
Hapana. Bali Biblia inafundisha mwana wa Mungu na Roho wa Mungu. Na hiyo lazima uelewe. Shetani kukiwa na original, hii ndio njia ya kweli. Shetani hapa kidogo analetaka counterfeit fake. Na usipokubali kusoma Biblia vizuri, atakuchanganya shetani, ni mbaya. Na alikuwa mbinguni anajua tusiri tuchorochoro, anajua. Kwa hivyo lazima uwe msomaji wa Biblia. Kwa hivyo kila tunazidi kuangalia pia ni ya kwamba imani ya Wakristo, imani inayoshinda ulimwengu ni ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Usipoamini hiyo, wewe na uzima hamna. Hebu soma Yohana wa kwanza 5:4. Hiyo ndiyo imani yetu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yohana wa kwanza 5:4 na 5.
Yohana ni wa kwanza.
Sura ni ya 5, mstari wake ni wa 4 na 5.
Biblia inasema hivyo, Yohana wa kwanza sura ya kwanza sura ya 5 inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Sura ya 5 mstari ni wa 4 na wa 5. Kilicho huu na huku hiyo. Kwa hivyo kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Sasa hiyo imani yetu ambayo inashinda ulimwengu ni gani? Teremka mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Inasema
Inasema hivi mstari wa 5, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
ndiyo swali ndani ya Biblia, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa aaminie?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni kwa hivyo imani ya kweli ni ya kwamba Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Sio Mungu nani?
Mungu mwana.
Asante. Hiyo ndio imani ya kweli ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwanza andiko lenye kukaririwa kwa Ukristo ndani ya Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo imani ya kweli, kile kinafanya uokolewe upate uzima wa milele ni kumwamini mwana wa Mungu, na anayemwamini mwana wa Mungu haingii katika hukumu. Hebu soma Yohana 3:18.
Yohana Mtakatifu 3.
18
Biblia basi inasema hivi, Yohana 3:18 inasema, amwaminiye yeye hahukumiwi,
inasema anayemwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo ako na hiyo imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu hahukumiwi.
asiyeamini
Asiyeamini mwana wa Mungu
amekwisha kuhukumiwa, amekwisha kuhukumiwa.
ate. Kwa hivyo usipokuwa na imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, umwamini, ukose kumwamini, maandiko yanasema umekwisha kuhukumiwa. Kwa nini?
Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo imani ya kweli yenye inapia watu katika uzima, inawaelekeza watu katika uzima, ni ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa wacha tupige hatua tuone vile Mungu anavyozidi kutufundisha ndani ya Biblia. Kile tunaangalia sasa ni ya kwamba tuko katika mwezi wa Disemba, na mwezi huu wa Disemba huwa uko na sikukuu tofauti tofauti. Na katika Disemba tarehe 25 kuna sikukuu ambayo watu huwa wanasherehekea ama huwa wanadai kusherehekea, lakini kwa mujibu wa maandiko haina msingi pale, kwa sababu Wakristo utawasikia wakisema ya kwamba ate Krismasi ate wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, na hakuna andiko linawasaidia kujua ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe hiyo 25 Disemba. Hakuna, na nitakuonyesha kenye kilifanyika tarehe 25 Disemba, kwa sababu watu walichukua sikukuu za wapagani wakadai ati ni za Wakristo. Hebu kwanza tuangalie Yesu. Malaika akaja akatabiri kuzaliwa kwa Yesu. Hebu soma kitabu kinaitwa Luka 1:26.
Luka Mtakatifu 1:26 inasema hivi: Mwezi
26 inasemaje? Ndiyo. Ate
wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira
uliendeleaje? Aka ndiyo, ehe, kwa mwanamwali bikira,
aliyekuwa amepozwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
sawa, ndiyo, ehe, ni Mariamu.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Malaika akaingia nyumbani kwa Mariamu akasema, salamu,
salamu, uliyepewa neema,
uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ya namna gani?
Ndiyo, ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Nini? Usiogope. Ndiyo, ndiyo neema ambayo inafanya tuokolewe, we are saved by grace, ikampata Mariamu. Ehe, tazama,
Tazama, utachukua mimba
akaambiwa utachukua mimba, na kumbuka huu ni mwezi wa ngapi?
wa sita na kuzaa mtoto mwanaume,
Ehe, na kumzaa mtoto mwanaume uta Asanti.
na jina lake utamwita Yesu.
Kwa hivyo malaika akamtokelezea mwezi wa sita, akamwambia Mariamu, tazama, utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanaume na jina lake utamuita Yesu. Sasa hata kama ni kuhesabu kutoka mwezi wa sita, sitaingia mwezi wa tatu.
Naam.
Na ndipo unaona ya kwamba watu wengine wanajenga hoja ati unajua kalenda ya Waisraeli ati na kalenda ya huku sio the same. Ni kweli ya kwamba wako mbele yetu kwa miezi 3. Sasa ukiongeza pale, uongeze kwa miezi 6, uongeze miezi 3, itakuwa mwezi wa 9. Mwezi wa 9 Mariamu achukue mimba, itakuwa mwezi wa 6 mwaka huu mwingine, sababu utaongeza miezi 9 hapo. Ndipo unaona ya kwamba ndani ya Biblia mambo ya Krismasi haiko, na walioleta ibada ama sikukuu ya Krismasi ni wale ambao wanaitwa Katoliki, kwa sababu huko ndiko kuna misa, mass, Christ Mass, hata si Christ Mass, ni Christmas. Sasa huyo Chris sijui ni nani. Najua kuna mafundisho iko ambayo inaaminiwa kama ni ya kiungu, lakini haina uungu ndani yake, ni mambo yaliyochukuliwa huko huko. Na Biblia Mungu anafundisha hivi. Hebu soma Mhubiri 7:1. Mhubiri 7:1.
Kitabu ni cha Mhubiri.
7:1.
Mhubiri 7:1.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, Mhubiri 7:1 Wa pili inasema, heri kuienda nyumba ya matanga kuliko kuienda nyumba ya karamu.
Soma mstari wa pili. Inasema ehe, ehe, anza 1.
Heri sifa njema kuliko marhamu nzuri.
Ndiyo,
Na siku ya kufa, na siku ya kufa, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
ate ate kuliko. Ndio unaona Mungu hakuseti date ya Yesu kuzaliwa. Kwanza birthday kwa mujibu wa Mungu hatakagi watu wa celebrate. Hiyo ni mambo ilikuja na Mrumi, mambo ya kipagani. Watu wa Mungu, kile ambacho ni cha msaada ni vile utakavyo lala kaburini. Je, utalala ukiwa ndani ya Yesu ama utalala ukiwa nje ya Yesu? Kwa sababu ukilala ukiwa ndani ya Yesu, basi inadhihirika ya kwamba wewe umekwisha kuingia uzimani. Lakini ukilala nje ya Yesu, wewe basi itakuwa utaingia katika mauti. Ndipo tunaona ya kwamba Mungu hakuweka date fulani kwa sababu hakuwa anataka watu wa celebrate at Christmas. Kwanza hiyo Christmas si ati inaitwa Christ Mass, inaitwa Christmas. Huyo Chris sijui ni nani, ama ni Chris Kerube, sijui ni nani huyo. Alafu ukisikia kitu kinaitwa Mass, unajua ya kwamba hiyo ni misa, na kanisa ambalo linafanyaga misa ni Katoliki. Na ndio unaona ya kwamba Lazima, hebu angalia Luka hiyo 1:42. 142.
Luka Mtakatifu 1
42.
Inasema hivi:
Inasemaje?
akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake
Ate Mariamu amebarikiwa katika, lakini Katoliki watasema ate Mariamu amebarikiwa kuliko wanawake wote.
wanawake wote. Makosa.
Hiyo ni uongo, hiyo si mambo iko kwa Biblia. Amebarikiwa katika wanawake,
Amongst the women,
amongst women.
not
Si hata mama yangu amebarikiwa, amezaa mhubiri,
kabisa. Mwanamke yeyote yule amebarikiwa.
si ndio? Amezaa. Kwa hivyo Biblia imesema, na kile Biblia inasema ndio tunasimama pale. Wacha nikuonyeshe Wakatoliki wanamuinua Maria, wanamshusha Yesu. Na nitakuonyesha hata Waislamu wanamuinua Maria, wanamshusha Yesu, wanasema Masihi Isa si chochote ila ni mtume tu. Hebu nikuonyeshe vile wanamuinua Maria. Hebu chukua Qurani hapo 3:42. 3:42 Qurani. Pia nao wanasema ate Maria amebarikiwa kuliko wanawake wote. Hiyo ni uongo,
Wanakunywa mvinyo moja.
si ndio? Si darasa ni moja. Ndio naona padre ako na kakofia na ako na kanzu, Muislamu ako na kakofia na ako na kanzu. Pia ukiingia kwa manansa ama sisters, wanavaa wanajifunga kwa kitambaa, alafu wanavaa nguo ndefu. Ukiingia kwa Waislamu wanawake, basi utapata ya kwamba wanavaa pia nao kwa kitu wanajifunga, alafu wanavaa kiguo wanaitaga stara. Na Mkatoliki ako na rosary, Muislamu ako na tasbihi, wako na tubidi wanahesabu. Hiyo ni mambo ya kipagani. Wanasikia watu wakisema, unajua Waislamu wenye wanaamini, hiyo ni uongo, wanaamini nini? Na hata Qurani yao inawafundisha siku ya Sabato ni leo, na walienda jana kusema Allahu Akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim, na shetani sijui rajim, hizo za walienda jana. Alafu hata si ibada, ni kuomba. Anaenda saa 7, saa 7 na dakika 20 na 30 ametoka. Hiyo ni ibada gani? Hebu soma hiyo 3:42
42.
inasema
Inasema hivi: naangalia pale malaika waliposema, ewe Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuteua na akakutakasa na akakutukuza kuliko wanawake wote.
aje, ewe Mariamu, Ate kuliko nini?
Wanawake wote.
Hiyo ni kitabu gani?
Quran,
Lakini Biblia inasema katika wanawake.
amongst the women.
Sinaona Qurani inamuinua Maria, inamshusha Yesu. Kwa sababu hii Qurani, wewe usidanganye watu Waislamu, watu wako na imani ya kweli. Hii Qurani ni mkusanyiko wa uongo aliyoukusanya Muhammad akadai ni maneno ya Mungu. Hebu ngoja usikie andiko, soma 15:91 hiyo Qurani. Najua Waislamu wanaweza jaribu kutetea hilo andiko, lakini linakauka hivyo ya kwamba Qurani ni mkusanyiko wa uongo. Hiyo ndio hoja ya kusimama ya kwamba ni mkusanyiko wa uongo, tukitafuta ukweli ndani hakuna.
15
Hebu soma hiyo 91 inasemaje?
15 91. Qurani 15:91 inasema, ambao wakifanya Qurani vipande vipande.
Chukua Farisi, chukua Farisi, ya kwamba hiki kitabu ambacho kinaaminiwa na watu ambao wanajiita Waislamu takribani bilioni 2, ndani yake hakuna ukweli. Wanamuinua Maria, wanamsusa Yesu.
Inasema ambao wameifanya Qurani kuwa ni mkusanyiko wa uongo
Kuwa hiyo ndio hoja ya kusimama ya kwamba kwa sisi tunapopima Qurani ni mkusanyiko wa uongo.
aliyoukusanya Nabii Muhammad.
Ate
Aliyoukusanya Nabii Muhammad akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Aka huwa Si unaona Qur'ani inasimama kuwa ni mkusanyiko wa uongo, na ndio naona Yesu akatabiri kutakuja manabii wa uongo. Najua kuna watu wanasema ati Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia. Kama alitabiriwa, hiyo ni uongo kwanza, na kama alitabiriwa ndani ya Biblia, basi labda aonage hapa. Hebu soma Mathayo 24 mstari wake ni 11. Kama Muhammad alitabiriwa ndani ya Biblia, labda hapa ndani ya Mathayo 24:11.
Mathayo 24:11.
24:11 inasema
Basi Biblia inasema hivi, inasema na manabii wengi wa uongo watatokea
ndiyo, na manabii wengi wa uongo. Labda Muhammad yako hapo. Yesu akatabiri manabii wengi wa uongo watatokea.
na kudanganya wengi.
Wamedanganya takribani watu bilioni 2. Kwanza ukiona mtu ako na kanzu ni mtu wa kuhurumiwa. Mtu ako na kanzu ni mtu wa kuhurumiwa. Ndio naona hii Qur'ani imekwisha kuwahukumia pahali ambapo wataingia. Hebu soma hiyo Farisi 19:71. Ama anza na 49:17 kwanza.
Farisi ngapi?
49:17.
49.
17. Dini ya Mungu duniani ni moja peke yake, na ni ambayo inafanya ibada ya siku sahihi, ambayo inamuamini Yesu Kristo na inamuinua Yesu.
Inasema hivi.
Achana na hiyo nyingine Katoliki ya Jumapili na hii nyingine ya Waislamu ya Ijumaa, inamuinua Maria, inamsusa Yesu. Hebu soma hiyo. Hata Pope alikuja Kenya akasema ati Yesu hakufufuka, na watu hiyo hawakusikiza. Ni vile hatuna projector hapo tungewawekea vitu. Na ni vizuri tunakuwa tunataka tukisema kitu tuna ushahidi, sio kusema hadithi za kizee paukwa pakao. Hebu soma hiyo
Qur'ani
49:17.
inasema wakasumbulia kwa kuingia kwao Uislamuni. Sema, msifanye kuwa ni ihsani kwangu kusilimu kwenu, bali Mwenyezi Mungu ndiye aliyekufanyieni ihsani.
Umesoma gani?
Farisi 49:17.
Gapi? 17.
Naam.
Achana nayo basi. 19:71.
19 ile ile Farisi.
71. Soma tu hiyo Farisi 71.
19:71. Basi
Inasema
inasema hivi, wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Wapi? Hiyo Qur'ani inaongea na Waislamu, inawaambia hakuna hata mmoja katika ninyi ila ni wenye kuifikia hiyo nini?
Jehanamu ni wajibu wako, ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Ndio. Kwa hivyo wamekwisha kuhukumiwa, kwa sababu ukiangalia ya kwamba wamemsusa Yesu, na hii Qur'ani inathibitisha ya kwamba Yesu ndiye ishara ya kiyama, Yesu ndiye njia iliyonyooka. Hebu soma 43, chukua hiyo baruani 43 mstari wake anza 61. Unajua injili ya Yesu iko kila pahali, ngoja uisikie hata ndani ya Qur'ani. Watu wamekataa vitabu,
43.
wanazisoma kule kuna wapendeza, kwingine wanaacha, kule kuna ukweli wanaacha. Hata Wakristo wenye wataenda kanisa kesho, ukiwauliza na hiyo ibada yenu Biblia imeifundisha wapi? Hakuna. Utaanza kuruka huku kuruka huku. Oh, sijui najua Yesu alifufuka Sunday. Wapi Yesu alisema kwa sababu nimefufuka, vunjeni Sabato sasa anzeni kwenda kanisa Jumapili? Wapi hapo? Hakuna pahali kama hapo. Inasemaje?
43 ngapi?
43:61 Baruani.
61.
Baruani. Basi nasema hivi Qur'ani ya Waislamu 63 61.
61.
Basi nasema, na kwa hakika yeye ni alama ya saa ya Kiyama,
Na kwa hakika Qur'ani inasema Yesu ni alama ya kiyama.
basi usiitilie shaka
Basi tunasikia wanaambiwa na hiyo Qur'ani wasitilie Yesu kia shaka.
na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Sasa Muhammad anajiondoa, anasema hii Yesu, hii ndiyo njia iliyonyooka. Ndiyo
Imeisha pale.
imeisha.
Naam.
Sawa, ya kwamba Yesu hata hii Qur'ani inamthibitisha ya kwamba yeye ndiye njia iliyonyooka. Ndio unaona ya kwamba Waislamu wanaambiwa watafute njia, hawana. Sasa njia ni mtu aliyekufa kweli, ndiye ambaye anadai kuitwa Nabii Muhammad, na si nabii wa kweli. Hiyo tunaweka kwa hoja. Manabii wote wa kweli walikuwa na roho wa Yesu, lazima wangemuinua Yesu, lakini huyu alipokuja anamsusa Yesu. Lakini hapo tumesikia kwamba anamuinua, lakini kuna kwingine utapata ya kwamba anamshusha. Sasa huko hatutaangalia saa hii. Hebu kwanza tuangalie, hebu soma 3:55 Farsi. 3:55 Qur'ani tafsiri ya Farsi.
3:55.
Imetafsiriwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, alikuwa anaitwa Abdalla Farsi.
55:3 inasema hivi.
3:55.
55 inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Ndio. Ndio. Huyo ni Yesu. Kisha
hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa, na wale waliokufuru hawataweza kukudhuru.
ndio. Atafikisha hapo. Mungu ndiye aliye na uwezo wa kutoa roho ndani ya mtu. Ndio naona andiko linasema ya kwamba sio hao maadui waliotaka kukua. Ndio naona Yesu wakati mwingine alikuwa akitaka Wayahudi wakitaka kumuua wanamkosa, anaondoka katikati yao wanamkosa. Lakini muda ulipofika ule Mungu alikusudia ya kwamba Yesu lazima sasa awakufie wanadamu, ikafika hivyo, kisha akamnyanyua kwake. Hebu soma 5:35 hiyo tu.
5
35
5:35
inasemaje?
Inasema hivi, enyi mlioamini,
Waislamu wanaambiwa
mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria.
na atawafanyaje?
Watafute njia ya kumfikiria.
Kumbe hawana njia, ndio wanaambiwa watafute. Sasa wacha tuangalie njia ni gani ambayo sisi zote tunafaa kuingia ndani. Hebu soma Yohana 14 ama soma kwanza Waibrania 7:25.
Waebrania
Hapana, ukianza na 14:6 yote yenye utapata ya kwanza, anza na hiyo.
Yohana 15
14:6, piga kwa kichwa mtumishi.
inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu mimi nini na mtu asipo. Kwa hivyo njia ya kumfikiria Mungu ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Na Waislamu wameambiwa watafute nini?
Watafute njia Mungu.
Ya kumfikiria nani? Mungu. Njia ni Yesu. Na ndipo tunaangalia kwamba Mungu anazidi kutufunulia kwamba tunamfikiria Mungu kwa njia ya Yesu. Hebu soma Waibrania 7:25.
Kitabu ni cha Waebrania 7:25.
7:25 inasemaje?
Basi inasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu Kwa yeye,
Hao Kwa hivyo njia ya kumwelekea Mungu ili tuokolewe ni gani?
ni kupitia kwa Yesu Kristo.
Ni kupitia kwa Yesu Kristo. Hiyo ndiyo njia. Sasa wacha tuangalie ya kwamba imani hizo mbili ya Waislamu na ya Wakatoliki wanamuinua Maria, wanamshusha Yesu. Na hiyo ni mtego wa shetani amewaigiza ndani. Na ni kwa kutazama maandiko na kutoyakubali maandiko. Hebu sasa tuangalie, hebu angalie katekisimu hiyo ukurasa wa 167, pahali utaona wanasema ate salamu Maria, ate wanasalimia Maria, na Maria ili hali alikufa. Kuna jamaa mwingine na nadhani ni Mkatoliki wa huku tu, alikuwa amesema atakuja na maandiko athibitishe ati Maria hakukufa, ati mifupa yake haiko huku.
Jamani,
Sijui iliendaendaje, alafu akapotelea msituni, ama sijui hiyo maandiko wanasema hakupata, sijui ilikuwaje, kwa sababu Maria anagojea sauti ya mwanae Yesu Kristo, na Yesu kabla afanyike mwili alikuwa mwana wa Mungu. Si ati alifanyika mwana wa Mungu kwa sababu alizaliwa na Maria. Hapana, Maria alikuwa tu ni tanari ya Yesu, yeye afanyike mwili, Maria anamaliza stori hiyo. Na nitakuonyesha Yesu, hakuna pahali kwa Biblia Yesu amewahi ita Maria mama yake ati mama. Hakuna. Alikuwa anamuita woman, sababu Yesu ndiye alitumika kuumba mpaka yeye Maria, mpaka wanadamu wote. Mungu akaumba wanadamu kupitia kwa Yesu. Sasa unataka kuniambia yule ambaye alitumika kwa kuumba Maria, ati sasa aite Maria mama? Hiyo haiwezekani, haiko ndani ya Biblia. Hebu angalia hiyo
ngapi?
167.
Oh, 167.
Pale wanasema salamu Maria, juu imejaa neema, juu imebarikiwa kuliko wanawake wote.
Sala za Kikristo. Inasema hivi. Salamu Maria. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote,
Ate Wakatoliki wanasema Maria amebarikiwa kuliko wanawake wao.
kuliko wanawake wote,
Waislamu nao wanasema Malkia amebarikiwa kuliko wanawake wao.
ametukuka kuliko wanawake wote
Lakini Biblia inasema amebarikiwa katika wanawake.
katika wanawake.
Elewa hiyo. Sasa hebu tutoke pale, kwa sababu kile kitu ambacho kitatusaidia ni kuelewa kweli. Hebu soma Methali 12 mstari wake ni 17.
Kitabu ni cha Methali 12 mstari wa 17.
12 mstari wake ni 17. Inasema
Basi Biblia inasema hivi 12:17, inasema atamkaye maneno ya kweli
ndiyo atamkaye maneno ya kweli.
hufunua haki
Hiyo ndiyo kazi tunafanya hapa, kufunua haki. Na njia ya kufunua haki ni kutamka maneno ya kweli, sio kuweka uongo uongo hapo katikati.
ya kweli, bali shahidi wa uongo hutamka hila.
Shahidi wa uongo hutamka uhira ama uongo. Mstari wa 19.
19. Mdomo wa kweli utathibitishwa milele,
Mdomo wa kweli, mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu.
bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu.
Kwa hivyo kile tunaangalia ni ya kwamba Biblia, Mungu amezidi kufunua ukweli, na ndio naona Biblia inasimama kuwa kitabu cha Mungu cha kweli. Na unapozidi kuangalia ibada ambayo ni sahihi, ibada ya Sabato ambayo ni siku ya leo, Mungu anatuagiza Jumamosi tupumzike. Kwanza ningetaka niwalipe kidogo. Najua kuna watu wanaweza sema, mtumishi, kama Sabato haifanywi kazi, si nimeona mkibeba speakers. Tunaweza sema hivi.
Kabisa.
Sasa tuangalie kazi ile tumekatazwa ni yetu, ya Mungu tunafanya. Tungoje usikie. Isaya 58, soma mstari wake ni 13.
Isaya 58.
13, kazi ile Onyo ni yetu yangu ya kwenda kujifaidisha, nitafute pesa ninunue kitu fulani, hiyo ni makatazo, lakini ya Mungu tunafanya.
Inasema
Inasemaje?
kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Okay. Katika kila tunakatazwa ni anasa yetu katika siku hii ya utakatifu wa Bwana.
Ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana.
Ukiita kwa ndipo katika. Asante, fikisha pale. Kwa hivyo tumekatazwa kuzifanya njia zetu, lakini kazi ya Mungu tunafanya. Unaona Yesu anasema ya kwamba hata baba yake anafanya kazi na yeye anafanya kazi, lakini si yetu, ya Mungu ndio tunafanya. Ndio unaona Yesu alikuwa anafanya kazi ya Mungu kama uponyaji, hiyo alikuwa anafanya ni ya Mungu. Ndio unaona hakuitisha pesa, ama kuna mgonjwa alilipa Yesu kwa sababu alimponya Sabato. Kuna kitu kama hiyo. Na ndipo tunaangalia kwamba Mungu anazidi kutufunulia yaliyo kweli ili tuweze kuokolewa. Hebu sasa tuangalie nini ambacho kilifanyika hii tarehe ambayo watu wanaibaga ati Krismasi, Krismasi. Sasa kuna watu wameweka pesa pahali fulani, watu wanangojea Krismasi, sijui wakule nini, sijui wakunywe nini, sijui waite mtu wa watu wa TikTok, sijui waite mwingine wa wapi, ni sherehe. Hiyo sio sherehe ya Biblia, bali ni ya wapagani. Hebu soma kitabu kinaitwa Yeremia 52, anza mstari wake 31.
Yeremia 52:31.
52 31 inasema
Inasema hivi Yeremia 52:31,
ni kuonyesha kile kilichofanyika tarehe 25 Disemba, sio Yesu aliyezaliwa. Kwanza huwa ninashangaa, ni kama ni uovu huo unazaliwa tarehe hiyo 25. Watu pia wanakunywa sana, wanauana sana, madhambi inakuwa nyingi sana, si kama
wanauana watoto wanapata mimba siku hizo.
si ndio? Unashangaa kama ni Yesu basi alizaliwa, si watu wanafaa waokoke siku hiyo basi waachane na dhambi. Lakini sijui ni kama uovu huo ndio unazaliwa, lakini lazima ikuwe hivyo juu hiyo ni sherehe ya upagani, watu walikopa kutoka kwa wapagani, ndio unaona wanalipa na vifo. Nasikia mwingine sijui aligongwa na gari, sijui alikuwa walevi wakagonga gari gani, sijui wengi walipata shida gani, wengine walipigana vita, mwingine hana meno. Watu walikopeshwa masherehe ya wapagani, ndio unaona wanalipishwa polepole. Ukikubaliana na kitu ambacho shetani ndiye mwanzilishi, lazima akae akikulipisha polepole, mdogo mdogo. Kile ambacho hatulipishwi ni kile Mungu ametupea yeye mwenyewe. Haya, 52:31.
Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwa Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, katika mwezi wa 12,
Ndio. Yehoyakim. Ndio. Ate huwa ni mwezi gani?
Disemba, siku ya 25, siku ya 25 ya mwezi,
Ate kukafanyikeje?
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakim mfalme wa Yuda.
Evil Merodaki ndio. Nani? Yehoyakim. Fikisha pale. Kwa hivyo hii tarehe 25 Disemba ni huyu mfalme anaitwa Yehoyakim aliyeondolewa gerezani. Aliondolewa gerezani tarehe 25. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni sherehe katika Babeli. Ni kama vile kukiwa na jamhuri Kenya, unasikia president anasema na nitaachilia wafungwa kadha wa kadha. Usifikirie hii tarehe 25 hii watu wote wanakuja kusherehekea ati ilianza juzi. Hata kabla Yesu hajafanyika mwili bado ilikuwa inafanyika na wapagani huko Babeli. Watu sasa wakachukua hiyo desturi ya kucelebrate sherehe za kipagani, sikukuu za kipagani. Na Mungu alikuwa amewaona wamama wanakanda unga, wazee wanatafuta kuni, Vijana watoto wanatafuta kuni, wazee wanawasha moto. Hebu soma Yeremia 7:17.
Yeremia
17. Mungu alikuwa amewaona.
7:17. Basi Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Je, hauoni wanavyotenda katika miji ya Yuda
Wanafanyaje? Rudhigete, ngoja 25 utawaona vile watafanya. Watafanyaje?
na katika njia kuu ya Yerusalemu?
Lakini hii fundisho tuko nalo kwa sababu si mapenzi ya Mungu waendelee kufanya hizo masherehe za kipagani za tarehe 25 wakidai ati ni Christmas. Ati sijui ni Yesu alizaliwa wapi, andiko Yesu alizaliwa tarehe 25. Mungu hapendezwi na hizo masikukuu. Ndio unaona watu wanakufa. Shida ni nyingi. Watu wanafanya mambo ambayo yako ndani ya Biblia, mambo ya kipagani ambayo shetani ndiye mwanzilishi. Nafikiria kunaweza kuwa kuzuri.
Inaendelea ikisema hivi 18. Watoto huokota kuni, watoto huokota kuni, na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga, hukanda unga wanawake,
Ate ufanyeje? Ufanyeje? Ate ufanyeje? Mungu alikuwa amewaona vile watafanya hiyo tarehe 25 Disemba. Watoto wanatafuta kuni, wazee wanawasha moto na wamama wanakanda unga.
ili kumfanyizia mikate Malikia wa mbinguni,
Nani? Kwa hivyo mwenye anafanyiwa hiyo sherehe ni nani?
Malikia wa mbinguni, wa mbinguni,
Sio Mungu wa mbinguni, sio hata Yesu. Hiyo ni ibada yanayoitwa the Queen of Heaven, Malkia wa mbinguni.
na kuwamiminia miungu mingine.
Na hizo ni ibada za miungu. Usidanganywe tarehe 25 Disemba ati ni Mungu unafanyia ibada.
Kuna kumimina kinywaji kidogo kwa ajili ya wazee.
Unaona wazee ati wanamwaga kwa kitu chini. Hiyo ni mambo ya upagani, ati ni maancestor wanapewa ati kitu wa kunywa.
Kumbe hiyo ni miungu mingine.
Hiyo ni miungu inapewa hiyo kitu.
Wakimiminia miungu mingine sadaka za kinywaji wapate kunikasirisha mimi.
Za kinywaji. Hizo ni maibada za kukasirisha Mungu, hayamfurahishi. Sasa Mungu anataka watu wake waachane na desturi zote na tabia zote za Babeli. Hebu soma Yeremia 51:45.
51 45.
45 Yeremia. Yeremia
Inasema hivi 45
inasemaje?
inasema hivi: enyi watu wangu,
Enyi watu wa Mungu,
tokeni katikati yake,
tokeni katikati ya Babeli,
mkajiokoe nafsi zenu
mkajiokoe nafsi zenu
na hasira kali ya Bwana,
na hasira kali ya Bwana.
kila mmoja wenu.
Kila mmoja wenu. Hasira kali ya Bwana itawaangukia wanadamu kwa sababu ya kuingiliana na masherehe na masikukuu ya kipagani. Wacha sasa tuweze kuingia katika upande mwingine, tuangalie bila mambo ambavyo yanazidi kuendelea. Kwa mujibu wa Biblia, Mungu mapenzi yake nyakati za mwisho ni watu waelewe kitu kinaitwa unabii wa Biblia, Bible prophecy, unabii ulio ndani ya Biblia. Kwa hivyo watu sasa tuweze kuwa ni wenye kuangalia unabii huo wa Biblia.
Izime alafu uanze tena. Tena uanze.